Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Mount Kibo lililopo Mbezi Juu inayopita barabara ya Goba mkoani Dar es Salaam wamesema kuwa licha ya barabara hiyo kuwa na matuta ya kutosha, imekuwa ikisababisha ajali nyingi ambazo zinachangiwa na madereva wazembe, hasa watumiaji wa vilevi ambao magari mengi hudumbukia kwenye mitaro na hata kusababisha ajali za kuua na kujeruhi. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema kuwa ni siku chache zimepita tangu watu wawili wapoteze maisha kizembe na wengine wawili kujeruhiwa vibaya baada ya dereva mlevi kugonga bajaji na bodaboda.
Hii barabara ya Goba hii huwa sana inafululiza ajali za mara kwa mara. Kama wiki iliyopita imetokea kama ajali tatu hivi njia hii ya Goba hii. Lakini inatokana na mwendokasi wa magari. Afu watu wengi weekend njia wanakuwa wamelewa sana. Ndio huwa wanasababisha ajali. Watu wanaendesha mwendokasi wanasababishia watu ajali za ovyo yani.
Waathirika hapa ni wote, lakini sana kwa sana ni sisi bodaboda. Kama wiki moja hapo juu, bajaji na gari. Bajaji iliua. Mwenye makosa ni mwenye gari kutokana na alikuwa ameshalewa. Alafu ilikuwa ni muda mbovu, saa 4 usiku. Umeona? Kwa hiyo ameingia barabarani bila kuchukua tahadhari. Umeona?
Yaani kwa barabara yetu kama hii hapa ingepanuliwa hata kupanuliwa kidogo hapo afadhali, kwa sababu mwenzio anaweza akapata hata hitilafu, kwa hiyo wote mtakuwa mnakwama katika sehemu hiyo hapo moja. Ikitanuliwa kidogo unaweza ukapita huku kaondoka na shughuli zako.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kijiji cha Wanyere, halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara, wameamua kujenga shule ya sekondari kwa kujitolea nguvu kazi kwa kusomba mchanga na mawe kwa kichwa kutokana na watoto wao kukatisha masomo sababu ya kutembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 30 kwenda kusoma katika kijiji cha jirani cha Suguti. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema kuwa tatizo la umbali mrefu kwa wanafunzi kufuata masomo limekuwa likisababisha watoto wao kukatisha masomo kwa kuwa watoro na watoto wa kike kupata mimba.
Watoto wetu hasa wa kike hawafiki shuleni, wanapata ujauzito na hawezi kutimiza ndoto zao za kumaliza elimu ya sekondari.
Tumeamua kufungua sekondari inayoitwa sekondari ya kijiji cha Wanyere, kupunguza ghasia ya wanafunzi watoto wetu tunaowapeleka kule kusoma Suguti.
Kwa hiyo inawezekana kipindi anapotoka hapa kwenda shuleni, kufika Jumatatu kwenda shule, akili imechoka. Ndio maana tumeona na sisi tuanzishe sekondari yetu.
Unaweza kukuta watoto wamefaulisha watoto wengi 80 mpaka 100. Hitimisho kuja kufika form 4 unaweza kukuta watoto wanamaliza 4, 5, walio wengi wameishia njiani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa mkaa mkoani Dar es Salaam wamesema kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo kunatokana na kodi kubwa iliyowekwa na serikali kwa sasa katika gunia moja. Wakizungumza na EATV wamesema kodi ya gunia moja imepanda hadi kufikia 37,500, hali inayofanya sasa gunia moja kupanda kutoka shilingi 55,000 hadi 75,000.
Mwanzo gunia tulikuwa tunauza mpaka 55,000, sasa hivi gunia limefika mpaka shilingi 65,000 mpaka 67,000. Na hii kutokana na kodi ya serikali. Mwanzo tulikuwa tunalipa kodi shilingi 12,500, sasa hivi shilingi 35,500. Kwa sababu hujanunua kwa mkulima shilingi 10,000, kuja kutazama usafiri shilingi 32,000. Kwa hiyo gunia mpaka linafika hapa karibu ni la shilingi 50,000.
Tulikuwa tunaruhusu kama wafanyabiashara wenzetu ili wafanye biashara, lakini wasipite ile kwa wizi ambao wanasababishia sisi wafanyabiashara ni biashara zetu na kuwa ngumu kwa jigana, wanapita kwa wizi, sisi tunapita kihalali. Kwa hiyo biashara zetu inakuwa ngumu, wao wenzetu wanakuwa wanauza chini, sisi tunauza juu.
Biashara yetu hii ina changamoto pamoja na kusumbuliwa TANROADS na kuhusu kukatia kulipia biashara yetu ya mkaa kidogo unakuwa changamoto.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Sasa.